Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor Six wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Ndugu yangu Kuzenza, Yerusalemu tuko hapa, Cheo tuko hapa, Ipuli tuko hapa, Kigwa tuko hapa, Goweko tuko hapa, Zubuka tuko hapa, Mitendeni tuko hapa, Bomba Mzinga tuko hapa, Kidato tuko hapa. Lengo letu kubwa tunataka tumuone Yesu. Kusanyiko hili lote, Mchungaji Kuzenza, ni kwamba tumekuja hapa tunataka tumuone Yesu. Hiyo ndiyo maana unaona tumekusanyika hapa. Na mimi sikutaka kutaja matawi mengine, lakini tuko zaidi ya hayo. Baada ya hayo, katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 10, Matendo ya Mitume 10:33, 10:33. Neno la Bwana linasema hivi: mara nikatuma watu kwako, nawe mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamuliwa na Bwana. Haleluya! Tangu mwaka jana tulituma ujumbe kwa mchungaji kwamba tunakutaka tena urudi hapa wakati wa Pentekoste. Nasi tunapenda kusema kwamba Umefanya vema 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 kuja. Sasa sisi sote tuko hapa, tunataka kusikia maneno yote ulioamuliwa na Bwana, yote. Kuzenza, usibakize hata moja, tuambie yote ambayo Bwana amekuagiza utuambie katika Pentekoste hii. Tuombe Mungu. Baba wa mbingu na nchi, tuna sababu kubwa ya kukushukuru kwa sababu umetukubali tena kuwa mbele ya uso wako. Na sasa ninamuinua mtumishi wako Bwana, mbariki, mtumie Roho Mtakatifu alichogawa, sisi tunataka kukisikia. Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Niombe kanisa tusimame. Wakati huu ninamkaribisha mchungaji wetu Kuzenza aweze kutuletea neno la Mungu. Karibu mchungaji, na Mungu akubariki. Asante sana, asante sana.
Amen. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Habari ya tangu mwaka jana, habari ya familia. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa kwamba mwaka huu tena wiki hii ya Pentekoste niweze kuwako hapa Tabora. Amen. Nishukuru sana uongozi wa kanisa, askofu mstaafu, mchungaji kiongozi, baraza la wazee na wachungaji kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuweza kuja tena mara ya pili hapa Tabora kwa ajili ya mikutano ya Pentekoste. Tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wake. Ninashukuru sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu pia kwa ulinzi aliyotupatia kutoka Kahama mpaka hapa Tabora. Mungu ametulinda, tumefika salama. Amen. Na mke wangu na watoto wangu wanawasalimu sana. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Inua mikono yako miwili juu mbele za Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Nikiitwa hukumuni, Haleluya. Mwaka jana nilipokuwa hapa pamoja nanyi, wangapi tulikuwa pamoja mwaka jana? Wangapi mwaka jana kwa sababu moja au nyingine haukuwepo, lakini mwaka huu upo? Wangapi hata sasa hivi bado haujafika, haupo? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tuliangalia juu ya umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Amen. Na mwaka huu tutasogea mbele kidogo. Amen. Tutaangalia habari ya Roho Mtakatifu kwa namna nyingine tena. Na ninaamini pia kwamba Mungu ataenda kutubarikia. Haleluya. Kama unaamini Mungu atatubarikia, sema amina kubwa kabisa. Rumi 16 mstari wa 25 na 26. Rumi 16 mstari wake wa 25 na 26. Imeandikwa hivi: sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema uimara wa watu wa Mungu, uimara wa kanisa unatokana na mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yamebeba ufunuo wa siri ya Mungu. Naomba mtu mmoja aseme siri. Sema kwa afya kabisa, siri. Paulo anasema kuna siri ambayo tangu milele ilikuwa imefichwa, lakini sasa iko wazi, na kwamba kanisa imara ni lile ambalo limebeba ufunuo wa hii siri. Uimara wa mshirika mmoja mmoja, uimara wa kazi yako, biashara yako, ndoa yako, inategemea ni kwa jinsi gani vitu hivyo vimejengwa juu ya msingi wa siri hii. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu alihifadhi tangu milele siri hii kwa vizazi vyote. Mungu alikuwa ameihifadhi, lakini kwa kizazi chetu Mungu ameifunua siri hii. Si unaona amina yako ilivyokaa? Sema amina yenye afya. Mwambie jirani yako, ukisema amina ndogo unaharibikia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Angalau umeanza kuja sasa. Dunia inasema kizazi hiki ni kibaya kuliko vyote vilivyopita. Mara zingine hata kanisani tunasema tuko kwenye kizazi kibaya kuliko vyote. Lakini mimi nasema Tuko kwenye kizazi kilichobarikiwa kuliko vyote. Maana ndio kizazi ambacho Mungu amekipendelea aifunue siri yake ambayo aliificha tangu vizazi vyote na milele yote. Kama wewe ni mmoja wao uliyependelewa na Mungu, sema amina yenye afya. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie umekaa na mtu muhimu sana hapa. Ongea kama mtu muhimu, mwambie umekaa na mtu muhimu sana hapa. Hata kama kwa sasa haionekani kama wewe ni wa muhimu, lakini ndani yako kuna umuhimu wa hali ya juu. Iko siku unaenda kufunuliwa umuhimu huo. Haleluya. Ukirudi nyumbani mwambie mume wako ulioa mtu wa muhimu sana. Mwambie mke wako umeolewa na mtu wa muhimu sana. Hata kama mmelala njaa na kodi ya nyumba inawasumbua, unaamka saa 12 unarudi saa 5 usiku, lakini wewe ni wa muhimu sana. Iko siku watathibitisha kilichomo ndani yako. Hebu mpe huyu Yesu makofi yenye afya. Unajua kuna maandiko aina mbili. Yapo ambayo yanasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa, si ndio? Maasi yataongezeka, si ndio? Yapo mengi ambayo yanasema mabaya yatakayotokea siku za mwisho, na kweli lazima yatimie na mabaya yapo. Lakini upande wa pili pia maandiko mengine yanasema siku hizi za mwisho utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Wewe unachagua iko wapi? Kutimiza andiko linalotoa unabii wa yale mabaya na wewe miongoni mwa walio ovyo, au unachagua eneo la utukufu wa Mungu? Kwa hiyo mimi nasema namna hii, kweli wako wabaya kuliko vizazi vyote, lakini wapo wenye utukufu kuliko vizazi vyote pia. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Kweli vijana wa duniani hawafugiki, lakini walio na Yesu wanajifuga wenyewe. Wana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Una uwezo wa kusema amina? Ndio maana nimesema we ni mtu wa muhimu sana. Mwambie jirani yako usinichezee, umekaa na mtu wa muhimu sana mahali hapa. Mwangalie usoni kabisa kwa herufi kubwa, kama anakutisha mwangalie puani, mwambie umekaa na mtu wa muhimu sana mahali hapa. Ay, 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 ay. Wanaompenda Yesu wampe makofi ya shangwe. Hivi ninaongea na watu wa muhimu mahali hapa. Mwambie jirani yako, sura yako mbona haionyeshi umuhimu sana? Haleluya! Nimesema haleluya. Hatujazaliwa kwa bahati mbaya kwenye kizazi hiki. Tunaenda kuweka alama kwenye kizazi hiki. Tuko kuweka historia kwenye kizazi hiki. Nakwambia tunaenda kuipindua Tabora hii. Nakwambia tunaenda kuipindua Tanzania yetu. Hebu mtu mmoja anayejiamini aseme amina yenye afya. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Paulo anasema iko siri, watu wa Mungu wanapaswa kuijua hiyo siri, alafu watembee nayo hiyo siri, alafu waone dunia yao inavyobadilika mbele yao. Amen. Hii siri ni nini sasa? Hebu tuangalie Wakolosai 1:26 na 27. Wakolosai. Wakolosai ni jirani zake na Wafilipi, na upande mwingine wanapakana na Wathesalonike. Yesu Kristo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Paulo anawaambia Wakolosai namna hii: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote. Zamani zote sijui ziko ngapi, lakini zote. Na tangu vizazi vyote, maana yake tangu Adamu, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Mtu mmoja aseme wao. Mgeukie jirani yako, gonga tano, mwambie wao. Tangu vizazi vingapi? Vyote.
Na tangu zamani ngapi? Zote. Yaani tangia ilipoanzia zamani mpaka zote, Mungu alikuwa ameificha siri hii. Lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Wangapi ni watakatifu wa Mungu hapa? 27 inasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri. Hebu sema utajiri. Wangapi mnapenda utajiri? Wale wengine ambao wanapenda umaskini, upate umaskini wa kukutosha. Wangapi wanapenda utajiri? Sasa mbona mmekuja? Unajua Pentekoste nyie mna mkwala fulani hivi kwamba nani anapenda utajiri, kimoyo moyo umenyoosha mpaka mwisho. Haleluya. Jinsi ulivyo Mungu alipenda kuwajulisha watu wake jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii. Kumbe hii siri ambayo Mungu amependa kutufunulia, ndani yake imesheheni utajiri wa nini? Wa utukufu. Hebu sema utajiri wa utukufu. Anasema Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Siri hii ni nini? Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sinaona nimepata amina tatu. Kwa sababu wengi wanasema hiyo mbona tunaijua Kristo ndani yangu. Yaani ndio umezunguka, umezunguka, kumbe hiyo mbona tunaijua. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema kwa afya, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna kujua habari hiyo kwa kichwa na kuna kuijua habari hiyo ikiwa ni maisha yako. Mwaka jana niliwaambia kuna watu makundi mawili ya watu walikuwa wanaongelea habari ya mvua inayonyesha. Wengine walikuwa wako ndani ya nyumba wanachungulia dirishani wakasema, "Halo, inanyesha." Na kweli inanyesha. Dakika mbili wakasikia karibu, akaingia mtu mmoja ameloana chepe chepe akasema, "Halo, inanyesha." Nani anayejua kwamba inanyesha? Kuna watu wanachungulia dirishani wanasema, "Ase, inanyesha." Mwingine akaingia akamwambia, "Ayo, inanyesha." Nani anayejua kwamba inanyesha? Kuna kujua Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, kwa sababu tangu katekisimu umefundishwa, lakini haijawa maisha yako. Ndugu yangu, ikigeuka kuwa sehemu ya maisha yako, habari hiyo ni nyingine. Mtu mmoja aseme amina. Nasema habari hiyo ni nyingine. Haleluya. Paulo anasema kwa wanaoijua hii siri na ikawa maisha kwao, ndani yake kuna utajiri mwingi wa utukufu kabisa. Kanisa la Mungu, ndani yake kumesheheni utajiri wa utukufu wa Mungu ndani ya siri hii, na ni utajiri ambao Mungu anataka udhihirishe kwenye kizazi hiki, kwa sababu alikuwa ameficha hii siri vizazi vyote. Sasa amekuja kuifunua kwetu. Mwambie jirani yako una bahati sana. Mwambie tena una bahati sana. Unajua Agano la Kale baada ya anguko waliinuka manabii na manabii na manabii, mpaka na Balaamu umo umo mshirikina, na yeye akatabiri. Wote walisema anakuja, namuona, lakini sio sasa, nyota itatoka katika Yakobo. Isaya akasema anakuja, atazaliwa na bikira, tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya! Wote walisema anafanya nini? Anakuja. Walimuona kwa mbali, na kama aliwatembelea mara moja moja kwa ufunuo, kisha aliondoka. Na walifanya makubwa ya ajabu ambayo mpaka leo hii tukiyasoma hatujayaona yakifanyika kwenye nyakati zetu. Akaja Yohana Mbatizaji ambaye Yesu alisema katika manabii wote hakuna aliye mkuu kama Yohana.
Sasa ukipima Yohana alifanya nini kikubwa kulinganisha na Elia, kulinganisha na Musa, kulinganisha na Yoshua aliyepasua Yordani, angusha Yeriko? Yohana amefanya nini? Ni mkuu kuliko waliomtangulia, kwa sababu wote walisema anakuja, lakini Yohana alisema tazama mwana kondoo wa Mungu, huyo hapa, Mungu pamoja nasi, Imanueli. Haleluya! Wale walisema anakuja, Yohana akasema huyu hapa, Mungu pamoja nasi, akitembea katikati ya wanadamu, akifanya ishara na ajabu, lisha watu mikate, fufua wafu, fanya miujiza mpaka Herode anatafuta kumuona. Mkuu wa nchi ana hamu ya kumuona aina hiyo ya mchungaji aliyeinuka, piga misosi watu bure, maisha bora kwa kila Mtanzania. Sema amina yenye afya. Baadaye Yesu anawaambia imewafaa ninyi mimi niondoke. Sema amina yenye afya. Wakati Yesu anaongea habari za Yohana akisema ni mkuu kuliko wote waliotangulia, baadaye anasema pia lakini yeye aliye mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana. Yohana ni mkuu kuliko wote waliomuona kwenye maono akasema anakuja. Yeye ni mkuu kuliko wale, kwa maana yeye alisema huyu hapa. Lakini kwa kizazi chetu aliye mdogo sana kwenye ufalme ni mkuu kuliko Yohana. Simeandikwa hivyo eh? Kwa nini? Kwa sababu sisi hatusemi tena namuona anakuja. Sisi hatusemi tena tazama huyu hapa. Sisi tunasema yumo ndani yetu, amekaa ndani yetu. Ayayayayaya. Kuna waliomuona kwa mbali, kuna aliyesema huyu hapa. Sisi tunasema yumo ndani yetu. Mahali popote nilipo Yesu yupo. Hiyo amina hiyo ni kama hujitambui. Nasema mahali popote ulipo Yesu yupo. Ukiwa umelala yuko hapo. Ukiwa bafuni yuko hapo. Ukiwa safarini yuko hapo. Sema amina iliyoshiba. Ukiwa ofisini Yesu yuko eneo hilo. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina yenye afya. Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hivi unajua umebeba muumba wa mbingu na nchi ndani yako, ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, lakini ndani yako ameenea. Yaani unapotembea umebeba Mungu ndani yako. Hey. Unapotembea. Ndio maana mimi nikipanda kwenye basi abiria wote wamepata promotion, maana ni Mungu ndani ya basi amekaa. Hivi unaelewa ninachokiongea? Lakini jioni ya leo, nyumba yoyote nitakayopanga wapangaji wote wamepata ofa, maana Kristo Yesu amepanga ndani ya nyumba ile. Si unaona kuna wengine wanachanganyikiwa, ni kama hawajambeba vile. Weka mkono kifuani, sema tena, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Ukimbeba Yesu ukaingia ofisini, unamwacha nyumbani? Ndio maana alisema akae ndani yangu na mimi wapi? Mwaka jana niliwauliza, mtu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Mtu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Maana yake ni kwamba wote mko nje, wote mko ndani. Wewe na Kristo ni kitu kimoja. Na ndio maana Paulo ikafika mahali akawa na jeuri akasema, si mimi tena niishie, bali Kristo ndani yangu. Hebu mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna mtu wiki hii Mungu ataenda kukutembelea na maisha yako yanaenda kupinduliwa kichwa chini miguu juu kabisa. Ndio maana Yesu alipoomba kwenye Yohana sura ya 17 alisema, Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Utukufu wa Yesu Wala haina haja kujiuliza sana. Wewe unafikiri akikaa ndani yako utukufu anaacha mbinguni? Alivua enzi kipindi kile anakuja kufa msalabani. Baada ya hapo alirudishiwa na akainuliwa juu sana kupita kila kiumbe, na akakirimiwa jina lililo juu ya majina yote mbinguni, duniani na kuzimu. Na aliporudi kuishi ndani yako, hajaja tena kama yule aliyevua utukufu, amerudi na mamlaka ndani yako. Kama kuna mtu naongea habari zake, hebu aseme amina mahali hapa. Tunaweka msingi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 twende hadi wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 tuanzie mstari wa 6 pale. Kama kuna mtu amefika aseme amina kwa Yesu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Mtu mmoja aseme siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kuna utukufu Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Kanisa la Mungu, tuko pamoja? Hekima gani hii? Mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Ndio maana mimi nasema wewe sio mtu wa kawaida. Maana hata viongozi wa serikali hawaijui hekima hii. Unaona nimepata amina 3. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Kuna watu hapa Mungu anaenda kukutendea mambo ambayo jicho lako halijawahi kuona wala sikio lako halijawahi kusikia. Ninarudia tena, kuna watu Mungu anaenda kukutendea mambo ambayo jicho lako halijawahi kuona wala sikio lako halijawahi kusikia. Maana yake ni hii, hata kwenye ukoo wenu hayajawahi kutokea, maana ungesema umeyaona. Kwenye mtaa wako hayajawahi kutokea. Amina zinazidi kuisha. Ofisini kwako hayajawahi kutokea. Kama ni wewe, sema amina iliyoshiba. Jiandae mtu wa Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wangapi wanampenda Mungu mahali hapa? Nataka nikupe taarifa jioni ya leo, kuna mambo Mungu amekuandalia ambayo jicho halijayaona wala sikio halijayasikia wala moyoni mwako hayakuwemo. Sulemani anaenda mbele za Mungu, Mungu anamwambia omba lolote utakalo. Mara zingine Mungu huwa ni mwaminifu sana, hataki kuoverride will yako, anataka akuone ni kipi unakipa kipaumbele kwenye maisha yako. Omba lolote. Sulemani akasema nipe hekima kuongoza nchi hii. Mungu akasema sasa na yale ambayo hujayaomba ninaenda kukupatia. Utatajirika, hakuna mwingine duniani amewahi kutajirika. Haleluya. Na nitakupa amani kwenye utawala wako wote. Jiandae kushangazwa na Mungu. Unajua mara zingine tunaimba tu Bwana Mungu nashangaa kabisa. Nikikuuliza kipi kimekushangaza katika Mungu? Unaweza kwenda kutafuta ngoja. Unajua hata uhai tu, hata uhai. Na wapagani na wenyewe hata uhai wanao. Umevuna mazao mengi, ndiyo. Na hata mganga wa kienyeji neema jaruba yake ametoa mpunga. Maana Mungu ananyeshea mvua wema na wabaya. Lakini jiandae kwa mambo ambayo yanaenda kukustajabisha wewe na hata jamii inayokuzunguka. Haleluya. Nimesema haleluya. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Hebu sema wao. Ndio.
Ndio maana nampenda sana Roho Mtakatifu. Ni rafiki yangu wa karibu sana Roho Mtakatifu. Yaani ukiniuliza rafiki yangu wa kwanza, Roho Mtakatifu. Ninampenda sana. Wangapi wanampenda Roho wa Bwana mahali hapa? Mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Sasa angalia 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Narudia hicho kipande. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu amekukirimu. Roho wa Mungu yuko ndani yako kuyafunua na kukupeleka kuyafikia mambo hayo. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Yesu alisema ametupa utukufu. Paulo anasema utukufu huo ni wetu, na ule utajiri uliomo ndani ya utukufu huo Roho wa Mungu yuko kufunua. Yeyote ambaye amejenga mahusiano na Roho Mtakatifu anafahamu anakokwenda. Haleluya. Nilimwambia mke wangu, mjiramba wangu, nikamwambia siku nimemaliza kazi mama, nitakuaga. Kama utakuja nitangulia kwenda. Nitakuaga kabisa kwamba sasa nimemaliza. Maana mpaka hapa nilipo ninajua kipande ambacho Mungu anataka nikitumikie. Na ninajua kabisa naanzia wapi, hapa nilipo nimefika wapi, na mwisho wangu ni wapi, na nikifika nitamuaga. Mtoto wa Kinyiramba nitamwambia Songela, zigi zigi, kwa kunitunza miaka yote, kunipa watoto wazuri na kunifanya ning'ae mtaani. Usione vyaelea, kuna Wanyiramba wamevitengeneza. Sasa mwanaume mwingine ananuna, na wewe nenda kwa mke wako akutengeneze, wewe vipi? Mdada mgeukie mama mwenzako mwambie tengeneza na wewe kwako. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna mwanaume mmoja St. Patrick alijua siri hii. Yeye akasema Kristo ndani yangu, Kristo juu yangu, Kristo kushoto, Kristo kulia, Kristo juu, Kristo mbele, Kristo nyuma, kila kona Kristo Yesu. Unajua ukijua hiyo unatembea una ujasiri kama simba. Haleluya. Hakuna jaribu wala mtihani utasimama mbele yako ukauogopa, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Hakuna changamoto itatokea ikukimbize. Mimi wanasema namna hii, changamoto yoyote inayotokea ni kwa ajili ya promotion yangu. Basi. Na shetani akitokea mbele yangu achague mawili, aachie njia au nipite juu yake. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina hapo? Maana mimi ni mkuu sana kuliko yeye. Hey! Atokee shetani mbele yangu, toka, ananiangalia, toka ya pili ananiangalia, toka ya tatu anaondoka. Bahati yako. Maana ya nne nikisema toka utoki, napanda juu yako naendelea na safari. Sema amina iliyoshiba. Achague mawili, aachie njia au awe daraja. Musa anawaleta Israeli mbele ya bahari ya Shamu. Mungu aliwaambia hakuna shortcut. Ilikuwa njia kafupi tu, siku 12 umeingia nchi ya ahadi. Mungu akasema huwa hatuendi kwa staili hiyo. Tunazungukia pagumu. Hapo ndipo tuone ukomavu wa watu. Usipende rahisi rahisi. Changamoto ikiinuka ndipo useme na hivi kwa huu ni mwezi mtukufu, useme alhamdulillah. Ni wakati wa kumtukuza Mungu. Huyu Yesu. Musa anasimama pale bahari ya Shamu mbele yao. Israeli wanalia. Ni kawaida ya washirika. Mambo yakiwa mazuri, pastor wetu fire. Mambo yakiwa magumu, wachungaji walikuwa Misri, tunaenda wapi? Wakakumbuka, lakini tulikuwa tunakula hata nyama, ingawa ni utumwa, ni nyama tulikuwa tunakula. Ingawa ni utumwa, matango tulikuwa tunakula. Maana yake meza zilikuwa zinapendeza utumwani. Musa, unatuleta jambo kufia baharini. Mmoja akasema kabla Farao hajatuangukia, tunaangukia Musa kwanza. Yaani mchungaji huwa ni target ya kwanza, baraza la wazee ni target ya kwanza. Hivi nyie wazee mlifikiria jambo hili? Jamani, sisi tulileta halmashauri tukaamua pamoja. Ndio tuliamua pamoja, lakini nyie ndio mlijenga ushawishi. Wakamgeukia Musa. Mmoja akamwambia Musa, wakimaliza kulia tu wanakumaliza na mawe. Kwa hiyo kabla hawajamaliza kulia hakikisha umerekebisha mambo. Musa na yeye mbio kaenda kulia kwa Mungu. Unajua watumishi waga tuliagi mbele yenu. Sio tunalia mbele za Mungu. Alafu tukirudi hapa tunawaambia tunapasua. Unajiamini tunapasua hapa. Alafu nikienda mbele za Mungu, natokaje hapa mzee? Mtu mmoja aseme amina. Ay. Hauwezi, watoto wanalia, mke wako analia, na baba mwenye nyumba Haiwezekani hapo. Lazima uonyeshe msuli. Alafu kuna sehemu sasa ukiingia koda, Mungu natamani nikimbie hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hivi unaonaje unaenda hospitali afu daktari anasema, Mungu wangu wewe, unaumwa hivi? Yeah. Nurse njoo uone. Mama. Unakufa ni hapo hapo kwa hiari bila shuruti. Lakini daktari anakuambia, okay, atapona tu, atapona kiki moyo moyo. Huyu tunazika huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bahari ya Shamu hii hapa, nyuma Misri huku huku milima huku milima. Musa amemlilia akaambia tulieni kidogo nikaongea na boss. Kufika kule sema Mungu Mungu akamwambia kimya, usinililie mimi. Soma Biblia. Kumbe kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati wa kutumia mamlaka. Mimi wanasema mara nyingi hivi, kitakachoniliza mbele za Mungu ni kimoja tu, pale ninapomwambia Mungu ukuu wake, uweza wake, ninapomshukuru kwa matendo makuu, pale nalia sio polepole. Inapokuja kwa kazi ya jaribu na shetani, silii. Pale ni wakati wa kuchukua mamlaka na kuchapa shetani. Sina muda leo. Mungu amenidunga tena shetani. Uko wapi? Anasema Kristo ndani yako tumaini la utukufu. Machozi yangu ndugu yangu ni ya gharama mno. Hey, huwa yanadondoka kwenye kiti cha enzi kwa uzuri na ukuu wa Mungu wangu. Hapo ndipo nalia. Nikigeuka kwa shetani ni fyata mkia, kichurachura, ti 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 timua. Alafu akitimua ndipo narudi kwa Mungu. Asante kwa mamlaka ulionipa. Nimemrusha kichurachura na jamaa. Wewe Mungu wewe. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, kimya. Musa, kwa nini mzee? Anasema waambie Israeli waendelee mbele. Mtu wa Tabora, ninakuambia jioni ya leo, endelea mbele. Jaribu hili ni kubwa, mme wangu ameoa mke wa pili, endelea mbele. Hey! Biashara inaporomoka, vyuma vimebana, achana na vyuma, endelea mbele. Alafu anamwambia nyosha fimbo yako ukaigawe bahari. Kumbe mamlaka ya kugawa bahari Mungu alishaiweka ndani ya Musa. Mara zingine unamlilia Mungu na huku umebeba kile ambacho ndicho kinaenda kukutoa. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Musa anarudi. Unajua Mungu akishasema na wewe unarudi na mkwala. Hata kama amekukemea kwa sirini. Nikirudi huku ndugu yangu hujui tulichokimaliza na mzee ofisini. Musa aliambia, hey, kimya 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 kimya, asilie mtu hapa. Alafu unajua Mungu aga ajabu, akikupa neno moja ukawa mtiifu, hata kama ukiongezea kidogo kingine anakaheshimu kwa matumizi ya ofisi yako. Ila tu kasiwe kinyume na yeye.
Alimwambia Musa kagawe bahari, Musa akaongezea na ya kwake. Na hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona milele. Wangapi unajua Mungu anaheshimu maneno ya watumishi wake? Maana Musa ameona nimewapiga mapigo 10 hawajakoma, bado wananifuatilia. Leo nawafuta hawaonekani milele. Alafu Musa ananyoosha fimbo, bahari ya Shamu inaachia. Ni mawili tu, bahari iachie au iwe daraja. Bahati nzuri bahari ikawa mwaminifu. Nendeni, hatuna maneno na nyie. Samaki wote, mamba, nyangumi wote walikuwa wanakuja spidi walikotokea, wakifika pale wanagota. Sasa wale walikuwa wanalia sasa, ndipo hapo wanageuka wanasema, unajua Musa alipokuwa anakuja nilikuwa nasikia ndani. Wapentekoste wanaswaga fulani hivi. Unajua ile nilisikia ndani, nilisikia. Na wadada hapo hapo ni kujipangusa, naomba podangu. Yote anayafanya ya nini? Anataka afike katikati ya bahari, ainue smartphone, selfie za kumwaga katikati ya bahari. Na Facebook live. Hapa mnapotuona tuko bahari ya Shamu. Nao mnaoona ni nyangumi, mamba, lakini hawana uwezo. Hebu nisikie amina mahali hapa. Ni mawili, iachie njia au iwe daraja. Israeli wakapasua. Miaka ikapita, Yoshua anawaingiza Israeli Kanaani. Mbele yao kuna Yordani. Ni mawili tu, unaachia njia au uwe daraja. Yoshua anamwambia mzee, staili ya leo ikoje? Mungu anasema kuna namna nilitembea na Musa kupasua hayo hayo maji, sema tu yana majina tofauti. Leo inaitwa mto, jana yaliitwa bahari. Shetani ni yule yule, aje kwenye ndoa au kwenye biashara ni yule yule, na staili ya kumtoa ni ile ile, kwa jina la Yesu Kristo. Yoshua anaambiwa makuhani, weka begani sanduku la agano, kanyaga maji. Kuna wakati wa kunyoosha maji yakaachia, kuna wakati wa kuyakanyaga yakaachia. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu ili akuongoze ni staili ipi anataka uitumie safari hii. Ndio maana mimi niko kinyume sana na manabii wa kizazi tulichonacho, maana wote ni uniform. Wote ni staili moja, katika yote ni staili moja. Unaumwa tumbo chumvi, unaumwa kichwa chumvi, unaumwa miguu chumvi. Mungu wangu sio wa staili hiyo. Mungu wangu sio mfinyu wa mafunuo kiasi hicho. Mbona mnanuna au mnaendaga nini? Maana nashangaa kuna mmoja kwa mgeukie jirani yako mwambie ameanza kuongea habari zako sasa. Na kama kuna mtu anampenda Yesu, hebu piga kelele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawili tu, achia njia au nini, uwe daraja. Haleluya. Hata majamaa zangu wa manabii kila mmoja staili moja. Na mimi nasema namna hii, Mungu anaenda kuibuka na staili ambazo jicho halijaona wala sikio halijasikia, na staili ambazo manabii hawataweza kuzikopi hata mmoja wao. Kama kuna mtu hajakasirika aseme amina. Nasema mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Haleluya. Wangapi mko tayari tumuone huyu Yesu aina hii? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Hebu mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema kwa afya, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Nimalizie kwa kusema hivi, nilikuwa Bigabilo mwaka jana, si mwaka juzi, Pasaka. Bili pale nikaulizia historia pale, ukanisimulia historia ya wazee waliopita hapo. Kuna wanaume kama wangapi hivi walinigusa maisha yangu. Lakini aliyenigusa sana maisha yangu alikuwa ni Mzee Matete. Wangapi wanafahamu kidogo historia ya Mzee Matete? Wangapi wao humu ndani? Mnatakiwa kutubu. Nikasema huyo Mzee alifanikiwaje katika utumishi? Akanipa shuhuda chache. Wakati fulani mzee ametoka kuhubiri mbali, karudi nyumbani kakuta nguruwe amekula miogo. Mzee akatangaza, akatoa tamko kwamba nguruwe, hiyo ndio ilikuwa ofa ya mwisho kule hiyo miogo. Mkirudi tena mkala miogo, mnakufa wote. Nguruwe akajifanya wana kiburi. Wakarudi wakala miogo. Kesho yake watu wakokota mizoga yote ya nguruwe pale. Kuanzia hapo ni heshima, kuanzia kwa nguruwe mpaka kwa binadamu. Hakuna nguruwe aliyerudi. Nafikiri walisimuliana, nguruwe wote tangazo, kuleni miogo yote, lakini sio ya mzee Matete. Sangiza ameenda kumtembelea mzee Matete na gari, zile gari za zamani ambazo loki unabonyezea kwa ndani ya milango afu unaenda na funguo. Ukisahau funguo ndani ukaloki, imekula kwako. Akasahau funguo. Anamaliza kuongea na mzee, anarudi funguo haoni. Kuchungulia hivi ziko kwenye siti. Anarudi anamwambia mzee, funguo nimesahau ndani ya gari sana, nimeloki gari sina nafanya nini? Mzee akamwambia kafungue mlango uingie. Funguo nimesahau ndani ya gari. Mzee akamwambia kafungue mlango uingie. Yaani mzee hujanielewa. Funguo yani funguo ndani ya gari. Na mzee akamwambia kafungue mlango uingie. Akasema Akaenda. Aliposhika kitasa, utii wa sheria bila shuruti. Kitasa kikaachia, akaingia ndani ya gari. Mzee ametoka mbali kuhubiri Injili, alikuwa inabidi aende akaoge mtoni mbali. Akamwambia Mungu, kwa nini nitoke mbali kuhubiri Injili na nikaoge mtoni mbali? Akaenda kwenye migazi akapiga magoti. Migazi yake ilikuwa inaheshimiwa tangia nguruwe alipokufa. Alikuwa anakata yeye manani ili akamue maweshi, anakaa chini wiki mbili. Hakuna mwizi anayeiba. Ema, tuipitie wewe, kuna nguruwe ashaonyesha mfano. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mhubiri mmoja Marekani alianzisha ule uamsho wale hippies move, Jesus movement miaka 70 na kitu. Alikuwa anaenda kwenye vyuo vikuu vile ambavyo vimeshindikana, watu wakorofi, wahuni wamejaa, na jamaa alikuwa anatembea kwenye neno la maarifa na injili kali, na injili yake ilikuwa ni moto na kiberiti. Mnaenda kuwa kuni. Sasa wahuni fulani wamepiga bangi yao, akasema wewe acha kelele wewe. Akamwambia dogo, kimya. Akamwambia utanifanya nini? Akamwambia ukipiga hatua 6 mbele unaanguka kwa shinikizo la damu, unakufa hapo hapo. Washikaji mnasemaje? Tembea! Haya, twende! 1, 2, mbona sijafa? 3, bado 4, 5, 6, chini. Akapendwa zaidi. Wauni wengine wote suruali zilipanda viunoni, lugha za kiuni ziliisha, wakaanza kuongea kama watakatifu, na jamaa ndo akapigilia msumari pale pale. Wangapi mnataka kumpa Yesu maisha? Mimi hapa. Mwambie jirani yako, wewe ungefanyaje? Na baada ya hapo wahuni ndo wakaanza kupigia wahuni wenzao kwenye vyuo vikuu vingine. Bana, njooni, kuna msela hapa noma. Akikwambia una deni mwanangu, una deni. Ninamtaka Yesu aina hiyo. Nasema namtaka Yesu aina hiyo, ambaye siku moja unaamua tu usiku wa leo mtaa mzima hakuna mchawi kukatiza. Asubuhi unakuta wachawi kama 7 namna hii wametulia. Nini? Yule mama pale ametukamata. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema tena, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Naomba usimame. Riba shantarabu sakarababa. Roho Mtakatifu, ninakutukuza, ninakutukuza. Inua tu mikono yako, elekeza macho yako kwa Yesu Kristo. Mungu ana makusudi na wewe wiki hii kabisa. Ha. Riba shantaraba satararabo katararaba yandararabo sakaraba baba. Hata jioni ya leo ninasikia uwepo wa Mungu tayari uko mahali hapa.
Mwangalie Yesu, unataka akufanyie nini wiki hii? Unatamani kiasi gani? Akutane na maisha yako. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Unajibu. Unajibu Bwana. Hey! Baba unajibu. Unajibu. Oh Yesu. Unajibu. Imba haleluya. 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 Sema haleluya. Haleluya Yesu. Haleluya. Imba haleluya. Shandarabayekerebayandere. Shikerereboyanderereboshika. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hebu kila mmoja mwinulie Bwana sauti yako. Kila mmoja mwinulie Bwana sauti yako jioni ya leo. Rimoko satareke bozantarabakai. Ramakatarebozenterebakai. Omba kabisa toka kilindi cha moyo wako. Sema na huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
We love you, Lord Jesus. Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor Six wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi Na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.